Inakuletea bwana ili hapa linaitwa Shofan. Here we go. Ushawahi kujiuliza ni kwa nini watu wanaoa? Je, wanaoa ili wapate zawadi siku yao ya harusi? Wanaoa ili wavae suti? Wanaoa ili wapate mtu wa kusaidiana naye kwenye maisha? Au wanaoa ili wajenge familia? Sasa ni hivi, Azimbai na Shopani hawa ni wanandoa na wapo kwenye ndoa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Wakati wewe na mke wako mnaoana ili mpate zawadi siku ya harusi yenu, basi jua kuwa wanandoa wao walioana ili wajenge familia, yaani wapate watoto. Mwanzoni ndoa yao ilikuwa yenye furaha na amani, lakini mambo yalikuja kubadilika baadaye. Ni pale ambapo wanahitaji kupata mtoto na mtoto hapatikani, na hawajui tatizo liko kwa nani, kwa mwanaume au mwanamke. Shida yao kwa sasa ni mtoto tu, wala sio pesa, nyumba au magari. Wakati umebarikiwa kupata watoto 12 na unaishi kwenye kinyumba kama kibanda cha mganga. Kumbuka wanandoa hao wanaishi kwenye jumba la kifahari, unaweza kusema ni hekalu. Ukubwa wa sebule tu wa jengo hili wanaloishi ni kama uwanja wa Taifa, lakini wanandoa hao hawajabahatika kupata mtoto hata mmoja. Ukiona hivyo usikufuru Mungu, maisha ndivyo yalivyo. Wewe ukikosa hiki mwenzio ukapewa kile. Kuna siku moja Shopani aliamua kwenda hospitali kimya kimya bila hata kumwambia mumewe. Lengo lilikuwa kutaka kujua tatizo liko kwa nani, liko kwake au kwa mumewe. Lakini majibu yalipotoka baada ya vipimo, daktari akasema tatizo litakuwa kwa mwanaume, maana kwa upande wa mwanamke wamemcheki, wamemkuta yuko vizuri kabisa, hana shida yoyote ile kwa upande wa uzazi. Maisha yakaenda, siku zikazidi kusonga. Weekend hii wanandoa hawa Shopani na Azimbai walikuwa wametoka out na kuja kutembelea eneo hili ambalo kuna tamasha la mziki linafanyika hapa. Wakatulia zao na kuenjoy mziki mzuri Sikinde ngoma ya ukae. Baada ya tamasha kuisha sasa ile wanaondoka, mara Azimbai anakutana na mtoto wa dada yake aitwaye Sheki ambaye naye alikuja kwenye tamasha hili. Wakawa wanatambulishana. Huyu bwana mdogo Sheki alikuwa hajawahi kumuona mke wa anko wake, japo alikuwa anajua kuwa anko wake kaoa. Sasa wakati Azimbai akiwa anaendelea kumtambulisha mke wake kwa bwana mdogo Sheki, e bwana we, Sheki kwa muda huu akili na mawazo havipo hapa. Mawazo na macho yake yapo kwa mke wa anko wake. Kiufupi dogo kapagawa na uzuri wa mke wa anko wake. Sheki akamwahidi anko wake kuwa siku akipata muda ataenda kuwatembelea. Azimbai na mkewe akawasha gari wakaondoka. Dogo bado haamini hiki anachokiona. Anajiuliza anko wake kapata wapi mwanamke mzuri kiasi hiki, isije kuwa kaoa jini. Wanasema ukiwa na mawazo usipende kukaa peke yako peke yako. Hivyo wanandoa hao kwa kulitambua hilo, hawakutaka kufanya kosa hilo, na ndio maana leo hii wameamua kuja eneo hili ambalo watu mbalimbali wamekuwa wakija hapa na familia zao kwa ajili ya kuoga. Mwanamke akiwa ametoka ndani ya maji na ametulia zake nje, na mwanaume akiwa bado yuko ndani ya maji anaendelea kuoga. Wamekuja hapa kupunguza mawazo, japo kwa mwanaume mambo ni tofauti kabisa. Badala ya kupunguza mawazo ya kuto kupata mtoto, anajikuta anaongeza mawazo zaidi. Ni mara baada ya kuona kuna familia zimekuja hapa na watoto wao wanaenjoy maisha. Hivyo swala hili linamfanya mwanaume atafakari sana. Anajiuliza kwa nini wengine wana watoto na wakati wao wanapambania watoto lakini hawapati. Muda huo mkewe akiwa hapa pembeni anamshuhudia mume wake akiwa anaendeshwa na mawazo ya kuto kupata mtoto. Mwanamke akaona sasa huyu mwanaume atakuja kuwa mwenda wazimu kwa ajili ya mawazo, maana anawatamani watoto wao wanaooga mpaka anashindwa kabisa kufunga. Anatamani wao watoto wake. Bibi akainuka na kusogea kwa mume wake ili kumliwaza. Akamwambia mume wake asiwaze sana, maana Mungu si Asumani wala mzee Makomeo. Hivyo na wao kuna siku tu watapata mtoto. Mwanaume kaenda kazini na mwanamke kabaki mwenyewe nyumbani. Mawazo ni mengi na hakuna mtu wa kumfariji. Bora hata angekuwa na mtoto walau angefarijika. Na ukitaka kujua umuhimu wa watoto, hebu subiri kwanza ufikishe miaka 50. Hapo ndo utajua kuwa Asha na John kumbe sio rafiki zako. Usiku umefika, mwanaume kalala, lakini bibie bado yuko macho kama kitoto cha mchawi. Bwana mdogo Sheki leo hii katimba hapa nyumbani kwa anko wake. Ni kama vile alivyoahidi siku zile kuwa akipata muda atakuja kuwatembelea. Kwa hiyo katimiza ahadi. Sheki akiwa na anko wake hapa sebleni wanacheza bao, na muda huo mke wa anko wake anaandaa menyu. Dogo kichwa cha chini kimevurugwa, muda wote anawaza kushenyenta, muda wote macho anatupa kwa bibie. Mara ache kucheza bao anachukua remote na kuwasha TV, mara ashike gitaa, mara amfuate mke wa anko wake na kumuuliza, hivyo ni binadamu au jini? Mbona mzuri kiasi hicho? Da, kweli nimeamini kumbe kuwa chizi sio kazi. Kwa wakati mmoja dogo anajikuta ameshafanya zaidi ya mambo 7 bila hata yeye mwenyewe kujijua.
Asubuhi ya leo bwana Azimbai amepata dharura ya kikazi, hivyo anatakiwa kusafiri muda huu na ijulikani atarudi lini. Nyumbani kamwacha mkewe na bwana mdogo Sheki, yaani mtu mbili ndani ya traki moja. Dogo alivyo na uchu wa kushenyenta atamwacha kweli bibie? Na kweli dogo hakufanya ajizi, maana ndo kitu alikuwa anakihitaji muda wote. Kwa hiyo ikawa ni mikono kila siku wapoyo aboi. Pande hizi za airport muda huu kuna ndege inawasili. Kumbe Azimbai ndo anarudi kutoka alipokuwa, akachukua taksi na kuelekea nyumbani. Mwamba anarudi nyumbani na nyumbani hawakuona taarifa kuwa Mwamba anarudi leo. Kijamaa kinavyopenda kushenyenta sijui kama akitafumwa. Hasa lale, subhanallah. Mwamba kashafika na mlango unafunguliwa. Mwamba ile anaingia tu kijamaa kikapita spidi kimetoka chumbani kwake. Eh? Mwamba ameganda anajiuliza nini hiki? Anapiga jicho chumbani kwake anamuona mke wake yupo mlangoni. Lakini mke wake anaonekana yupo sawa hivi, maana anajishtukia balaa. Anaogopa hata kumwangalia mumewe usoni. Wajuzi wa mambo toshaelewa nini kinaendelea. Kajamaa ndo kalikuwa kametoka kumshenyenta bibie. Bibie fasta akaingia bafuni kuoga, huku mwanaume akiwa ametulia zake sebleni. Kashajua nini kimefanyika. Mara mkewe naye huyo bila hata aibu anakuja kuzuga kwa kukaa jirani na mmewe. Kitendo hiki kwa mumewe kilikuwa kama fedhea vile, yaani mkewe kachiti na ndugu yake kweli. Mwamba akaamua kusepa zake na kuelekea pasipojulikana, akawaacha wawili hao waendelee na maisha yao. Bibie tayari ni mjamzito na mimba ni yaka kajamaa kaliko msaliti anko wake. Bibie anatabasamu huku anakuna kakitambi ka mimba kwake ni burudani, maana hivi karibuni naye ataitwa mama. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.